Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa katika Kristo Yesu. Asante sana kwa kunisikiliza hapa, kama kwa njia ya status ama kwa njia ya TikTok ama kwa njia ya YouTube. Ninaitwa Mwalimu Apostle Frank Steven Muhando. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kichwa cha somo: nguvu ya maneno katika ulimwengu wa roho. Kwa nini tujifunze maneno? Wanadamu wengi wamechukulia maneno ni kitu cha kawaida sana. Lakini nataka nikwambie, watu wengi wameharibikiwa maisha yao kwa sababu hawajajua nguvu ya maneno katika ulimwengu wa roho. Na hapa nataka nikuoneshe kwa nini maneno yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwanza kabisa lazima uelewe, maneno sio sauti tu peke yake, lakini maneno ni sauti iliyobeba kodi namba katika ulimwengu wa roho. Nitarudia tena, maneno sio makelele. Unavyoona mtu anazungumza maneno, watu wengi wanachukulia maneno ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho maneno ni mpangilio wa sauti ambazo zina kodi namba katika ulimwengu wa roho, kodi namba katika ulimwengu wa roho. Maana yake unapozungumza jambo, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kodi namba zinabonyezwa za kuamuru ulimwengu utoe matokeo kwenye maisha yako. Maana yake usipojua nguvu iliyoko ndani ya maneno, maana yake hautajua hata maana ya maombi maana yake ni nini katika ulimwengu wa roho. Na hiki kitu shetani anakiogopa sana, ili watu wasije wakaishi na kuwa katika viwango vya ufahamu ambavyo vitawafanya wafanye mambo ya tofauti kuliko ubinadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza lazima uelewe maneno yana uzito mkubwa kuliko tunavyoweza kufikiria, lakini hayabebi tu sauti, bali hubeba nguvu za kiroho zinazoweza kujenga na kubomoa maisha ya mwanadamu hapa chini ya jua. Kila neno ni kama mbegu, ama kila neno ni mbegu, linaweza kuzaa baraka, amani au matumaini, au likazaa maumivu ama hofu ama uharibifu mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si Biblia tu peke yake. Nataka nikwambie kitu, unanisikiliza mpenzi katika Kristo Yesu. Maneno yamepewa nguvu katika ulimwengu wa roho. Tukija mwilini, maneno yana nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe, maneno sio sauti tu peke yake. Maneno ni sauti na ni chombo cha kubeba maana fulani, lakini ni kiini cha maneno kiko ndani ya muundo wa ndani, ni kodi na mpangilio wa kiroho ambao unakwenda kubadilisha mambo fulani katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauitiki kwa kelele za maneno, bali kwa program ndani ya maneno. Sijui kama unanielewa. Yaani, unapozungumza maneno, maana yake ni sauti ambayo ina program maalum ndani yake, kuna nia na kuna ujumbe wa hiyo nia. Sijui kama unanielewa mpenzi katika Kristo Yesu. Namba moja, kitu ambacho unatakiwa uelewe katika maneno. Maneno kama vile niseme Kiswahili sanifu, maneno ni kama vile tarakilishi, haitii kazi kwa kelele, bali inatii amri ya kodi. Nataka usafiri na mimi katika viwango vya levo ya saba ya kiroho ya kuelewa maneno maana yake ni nini. Ukielewa neno maana yake ni nini, ni rahisi sana kufanya mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie kitu. Maneno unayozungumza hayatafanya kazi kwa sababu unazungumza. Maneno unayozungumza yatafanya kazi kwa sababu ndani ya hayo maneno unayozungumza kuna code numbers za siri katika ulimwengu wa roho ya kubadilisha mambo usiyoyajua, mambo ambayo hayaonekani yaonekane katika uwepo wa kibinadamu. Lakini vivyo hivyo, ulimwengu wa roho haufanyi kazi tu kwa sauti tupu, bali kwa maana ya mpangilio uliomo ndani ya neno hilo. Kila jambo unalolitamka, aidha sirini ama publicly, ujue kabisa hilo neno ndani yake kuna kodi namba zilizojificha ambazo kitakachofanya lile neno lako liweze kufanya kazi sio kwa sababu umeongea, ni kwa sababu kwenye lile neno kuna namba za siri za kugeuza mambo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima uelewe kila neno lina programu inayochochea matokeo ya kiroho au baraka amri au laana fulani katika UlimwenguWaRoho vitokee katika maisha ya kawaida. Lakini namba mbili, maneno ni sauti yenye maana. Wengi hudhani maneno ni sauti tu kwa sababu tunayasikia. Unasikia mtu kaongea, unasikia mtu kakunenea jambo fulani, wewe unaliona la kawaida, lakini kumbe ndani ya neno kuna sauti yenye maana. Lakini lazima uelewe UlimwenguWaRoho hujibu ujumbe ndani ya maneno, kwa sababu kila neno unalotamka ndani lina kodi, ambayo ile kodi ndio inaenda kubadilisha UlimwenguWaRoho wa vitu visivyoonekana vitokee katika mambo yanayoonekana. Kwa hiyo hata neno lililotamkwa kimya moyoni likiwa na uzito wa kiroho linaweza kutenda kazi kwa 100%. Lengo langu uelewe maana ya maneno katika UlimwenguWaRoho. Lakini namba tatu, maneno ni kama kanuni ya mawasiliano ya roho. Maneno ni kanuni ya mawasiliano na roho. Maana maneno ni lugha ya kiroho, uelewe hapo. Lakini cha pili, maneno yanaunganisha nafsi ya mtu na nguvu za kiroho, aidha iwe nguvu nzuri ama iwe mbaya. Lakini kingine lazima uelewe, maana ya maneno huwa ni mlango wa kiroho, si mitetemo tu ya sauti. Unapoona mtu kakunenea jambo fulani, huyo mtu hajaongea tu sauti, huyo mtu anakuwa ametengeneza mlango wa kiroho. Aidha umetamkiwa na mtumishi wa Mungu habari ya baraka, ujue utabarikiwa. Aidha umetamkiwa na mtu kwa uchungu akakutamkia mambo, ujue kakutengenezea mlango. Lazima uelewe maana ya maneno huwa ni mlango wa kiroho, si tu mitetemo ya sauti kama unavyofikiria. Kwa hiyo ukiona mtu kakutamkia jambo ambalo wewe unaona kabisa sio jambo zuri, lazima upigane nalo, kwa sababu milango ya kiroho inaanzia hapo katika maneno aliyokutamkia. Na ndio maana hata kama umempokea Kristo kwenye maisha yako, maana yake ni vyema ukajua kutamkia watu baraka, kwa sababu kila unachokitamka lazima kiwe katika UlimwenguWaRoho. Naweza nikakuonyesha kwa mfano, mtu akikwambia wewe ni dhaifu, maana yake katika neno wewe ni dhaifu kuna kodi ya neno hilo kuingia moyoni na kuathiri nafsi yako katika UlimwenguWaRoho. Mtu anapokuambia wewe hautafanikiwa, maana yake katika neno la hautafanikiwa usilichukulie neno tu kama sauti, bali ndani yake kuna kodi ya neno ambalo litaingia moyoni mwako. Kuna kodi numbers ambazo zitaingia kwenye moyo wako na kubadili atmosphere ya maisha yako, na kubadili atmosphere katika UlimwenguWaRoho na kubadili taswira nzima ya maisha yako. Ndipo pale unapoharibikiwa unafikiri kama ni jambo la kawaida, lakini kumbe ni lile neno ulilotamkiwa katika UlimwenguWaRoho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mfano ukisema nitafanikiwa ama utafanikiwa, maana yake sio sauti tu, bali ndani yake ni program. Yale maneno ndani yake kuna kodi ya programu ya baraka yanayotumwa katika UlimwenguWaRoho na kubadili atmosphere ya UlimwenguWaRoho ili ile baraka sasa ikufikie katika mwili wako wa kibinadamu au katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, maneno ni mfumo ya codes ambayo inayotolewa na kuanzisha tafsiri ya kiroho, ambayo hiyo tafsiri ya kiroho inaumba jambo kamili katika maisha ya mtu aliyenenewa juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nitakuonyesha mambo matano yanayopatikana kwenye maneno. Haleluya. Usiwahi kupuuza kabisa maneno ndani yako. Kile kitu unachotamka ndani yako, kile kitu unachotamkiwa ama kunenewa na watu, usikipuuzie, kwa sababu kila neno lina maana ya kodi katika UlimwenguWaRoho. Hapa nitakuonyesha mambo matano yanayopatikana kwenye maneno. Namba moja, kila neno ni mbegu iliyopandwa katika UlimwenguWaRoho. Na hapa ukielewa neno ni mbegu iliyopandwa katika UlimwenguWaRoho, hutakubali mtu akunenee kwa gharama ya aina yoyote. Mtu akikunenea na wewe, akipanda jambo na wewe unaweza ukang'oa lile jambo alilolipanda ukapanda maneno yako, kwa sababu ndani ya maneno kuna kodi ya kiroho ambayo inatengeneza mambo katika UlimwenguWaRoho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha pili, lakini pia kingine ambacho uelewe, yakizungumzwa maneno ya chanya ya baraka ama ya kutia moyo, au kuombea huzalisha matunda ya baraka. Lakini yakizungumzwa mambo hasi, kulaani, kutukana ama kukudhoofisha kwa namna yoyote katika UlimwenguWaRoho au kukukatisha tamaa, basi ujue yatazalisha maumivu na hasara kwenye maisha yako. Lakini namba mbili, maneno huumba na kuharibu. Biblia inazungumza. Biblia, UlimwenguWaRoho uliumbwa kwa neno. Katika Biblia tunaona kabisa UlimwenguWaRoho uliumbwa kwa neno. Pale sema iwe nuru na ikawa nuru. Kwa hiyo maneno ya mwanadamu pia hujenga na kubomoa maisha. Na ndio maana kauli ndogo inaweza kubadili maisha ya mtu na kumgharimu kabisa. Lakini namba tatu, maneno ni roho. Maneno hubeba roho ndani yake. Yakisemwa kwa imani yanavuka mipaka ya kimwili na kugusa UlimwenguWaRoho. Nataka unielewe hapa vizuri. Hapa kuna kitu nitakuongezea. Maneno yana nguvu kwa aina mbili. Maneno yana nguvu katika taswira ya kibinadamu kawaida. Maanake unapomtamkia jambo mtu, kwa nini ukimtukana mtu anaweza kazipanga ngumi na wewe? Ukimtukana mtu, kwa nini anaweza kazipanga ngumi na wewe? Ama ukimzungumzia mtu uongo, kwa nini anaweza kapanga ngumi na wewe? Ni kwa sababu maneno yana kodi katika UlimwenguWaRoho. Lakini nguvu ya pili ni nguvu ya kiroho. Sasa haya maneno yakisemwa kwa imani fulani kwenye UlimwenguWaRoho, aidha UlimwenguWaRoho wa kimungu ama UlimwenguWaRoho wa kipepo, haya maneno yatavuka mipaka ya mwili, yatavuka mipaka ya kibinadamu ya kawaida. Maana yake ukinenewa na mtumishi wa Mungu anaelewa maana ya maneno, anayeelewa, akikutamkia Mungu atakubariki na hakuna atakaye kuangusha. Maana yake hayo maneno yatakwenda kufanyika kodi kwenye maisha yako. Lakini maneno yale yale yakizungumzwa na mganga, maana yake huyo huyo mganga atatengeneza yale maneno katika UlimwenguWaRoho, yatavuka mipaka ya kawaida ya kibinadamu. Na ndio maana nasema huyu afe, akituma kodi afe katika UlimwenguWaRoho, yakipewa nguvu za kiroho, maana yake yale maneno yatavuka kodi, yatavuka mipaka ya kawaida ya kibinadamu, na yatakuwa yanafanya kazi kiroho zaidi, na yule mtu atakuwa infected, yule mtu atadhurika, kwa sababu haya maneno yatapita mipaka ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima uelewe maneno ni roho. Maneno huweza kufungua milango ya baraka ama vita ya kiroho. Kama tulivyosema hapo awali, bado maneno yana nguvu, yanaweza kufungua mambo na kufunga mambo. Lakini lazima uelewe. Namba 4, maneno kama silaha au maneno ni silaha. Na ndio maana kuna mtu hawezi kupigana, lakini ukija kwenye maneno anaweza akakujibu jibu moja tu ukasikia kichwa kinayumba yumba, kwa sababu kuna watu wanajua kupangilia maneno. Anaweza akakujibu jibu moja pamoja na nguvu zako, ukashangaa umepata stroke, umeanguka chini kwa sababu tu ya maneno. Katika mapambano ya kiroho, maneno ni silaha kubwa sana. Lazima uelewe katika maombi, katika maombi silaha ya kwenye maneno ni silaha. Lazima uelewe maombi pia huunganisha nguvu za kiroho. Na ndio maana huwezi ukajua maana ya maombi kama hujajua maneno ni silaha katika UlimwenguWaRoho. Lakini lazima uelewe maneno kama silaha. Hapa tunaona kukiri kwa imani kuleta positive confession. Hapa huimarisha uhalisia wa kiroho. Kukiri kwa imani. Unapokiri kwa imani, maana lile jambo linapita ufahamu wa kawaida ya kibinadamu. Lakini maandiko yanaita NenoLaMungu ni kama upanga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ni kama upanga wa kiroho, maana yake unaweza kukatakata. Na ndio maana NenoLaMungu sema mjae kwa wingi, NenoLaMungu lijae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu maneno ni upanga uliokata kuwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha tano na cha mwisho, maneno huathiri nafsi na mwili. Maneno huathiri nafsi na mwili. Tunaona kwamba maneno ya kutia moyo huponya moyo na nafsi, lakini maneno ya kufedhehesha huacha majeraha ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini pia tunaona maneno yanaweza kushawishi, ambao ushawishi wa maneno huingia ndani ya nafsi hata kugusa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaenda kuhitimisha kwa ufupi hapa, maneno tu sio sauti, bali ni mfumo ya kodi za kiroho ambazo zile kodi zinatumwa kubadilisha mambo katika UlimwenguWaRoho. Lakini maneno huweza kujenga na kubomoa, lakini unaweza kuponya ama kujeruhi mtu. Lakini maneno hutumika kama silaha, kama mlango wa mawasiliano ya kiroho. Lakini tukumbuke kwamba kila mtu anapaswa kutambua nguvu ya maneno kabla ya kuzungumza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie tu, chagua kupanda mbegu za baraka kwa maneno yako, lakini ukubali kuingia mbele za Mungu kwa maombi, kwa sababu kadiri unavyoomba ndio unapanga kodi namba katika UlimwenguWaRoho. Unataka maisha yako yaendeje? Kwenye maombi pale unaweza kuoperate maisha yako, unaweza kuoperate mume wako, unaweza kuoperate mke wako, unaweza kuoperate your next generation, unaweza kutengeneza kizazi chako kijacho kwenye maombi, kwa sababu unaweza kuomba leo yale maneno kwenye UlimwenguWaRoho yakadumu mpaka miisho ya nchi. Maana yake ni nini? Kila utakachokitengeneza, utakachokisema kitakuwa katika hii dunia. Basi mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu, mwalimu na Apostle Frank Steven Mhando. Usikose kusubscribe pale katika YouTube channel pale kwenye Neno la Uzima au Blessed Studio pale utaweza kujifunza mambo mengi katika UlimwenguWaRoho, na Mungu akubariki sana.